Town. Sisi kama jeshi la baba, sisi kama jeshi la baba, mnasema anguka nayo, sema anguka nayo, tutaanguka na nyinyi, kwa sababu sisi hatuchezi. Na imagine backup ya jeshi ya baba na GSU plus tear gas, outcome itakuwa nini?
City Mortuary.
Itakuwa noma sana. Kwa hivyo msijaribu, tafadhali, ninawaomba kama mnanielewa na kama mnaelewa, mnajua ya kwamba Raila Amolo Odinga ni mzee anaona mbali. Tafadhali ninawaomba wanajensi, huyu mzee mnaona, msimdharau. Aliona mbali, aliona Kenya iko karibu kuchomeka, na aliona ya kwamba ni mzuri wakati Wakenya wakae chini tujadiliane mambo yenye ina affect nchi yetu. Lakini sisi vijana wenzetu mumekubali kutumika na wanasiasa wengine wale wenye walipinga baba 2022. Wakati walikuwa wanapinga baba, si walijua Ruto atawanyanyasa kama ama watajua? Hawakuwa wanajua, si walijua ya kwamba Ruto mwenye wanaweka kwa kiti ni mtu mwenye atakuja kuwageuka. Lakini saa hii wanataka baba afanye nini? Ati baba asimame nao, na wenyewe waliita baba mchawi, wenyewe walisema baba ni mkora, wenyewe walisema baba ni mzee aende Bondo. Lakini saa hii baba ni mzuri. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi sio wajinga na tutakuwa wajinga. Tumetumika ya kutosha,
Dakika moja, honorable member.
na ni wakati wetu kama Wakenya wengine, sisi pia tufaidike kwa serikali. Kwani tutapanda maandamano mpaka lini? Alafu wewe uko hapo unatuambia ati kesho unaenda jaribu. Sisi tuko na wewe, na ukijaribu sisi pia tunaanguka na wewe. Hakuna mahali Ruto anaenda, hakuna mahali baba anaenda. Baba akienda labda aende AU, lakini si ati aende Bondo wapi? Sisi ndio tuko na sisi ndio wenye maandamano, na kama maandamano haiko na sisi, hiyo sio maandamano.
Maandamano is not.
Eh? Kama maandamano hakuna jeshi la baba, hiyo maandamano sio maandamano, hiyo ni ile tu maandamano ya kanisa, watu wanatembea, baadaye wanarudi kwa church. Lakini maandamano ya baba, hiyo sio maandamano bwana. Kwa hivyo wenzangu, mimi ninawaomba Wakenya, tafadhali, kama uko na kazi ya kufanya, enda utafutie familia yako, na kama we ni kijana mwenye bado hana jukumu Kenya hii, bado analishwa na mzazi, hana gharama, hana future, anaona maandamano, tafadhali kaa kwako kuliko upoteze maisha bure kwa barabara.
Yes.
Ati kwa sababu unatetea Gachagua, unatetea Mount Kenya, unatetea
Kwani unasema wewe na wafana wewe ni mboga aje bwana? Wewe ni Mkamba?
sehemu moja. Kwa hivyo mimi ninawaomba mkae mfikirie ni nini tunataka saa hii.
Malizia.
Saa hii tunataka maendeleo, hatutaki maandamano. Na mtu akiharibu biashara yetu, mkiharibu biashara yetu, mutauza mpaka shamba zenyu.
Sema utaki maandamano, sio tu. Yes.
Asante.
No Raila, no maandamano.
Haya, huyu ni number 4.
Number 5.
Honorable member. 3 minutes.
Okay. Thank you very much.